Mengi na vigelegele. Na Chatanda CCM na kawaida CCM na Makanya. CCM oye! Mama Samia oye! Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Jambo lingine ambalo limekuwa changamoto kubwa ya huu ukanda ni swala la maji. Uongo kweli? Niseme nisiseme? Baada ya Mheshimiwa Rais kutupa bilioni 22 za kusambaza mradi wa maji unaokwenda mpaka Igurubi na Kinungu, tumefanya usanifu tayari umeonekana gharama ya kuleta maji huku ni bilioni 4, na Mheshimiwa Rais ameshaingiza kwenye mapendekezo ya kupatiwa bilioni 4 kuleta maji ya Ziwa Victoria kwenye kata zenu. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Haya maji yatatolewa kijiji kimoja kinaitwa Ipumbulia. Si mnapafahamu Ipumbulia? Njia panda ya Bukoko. Yatapita Mwanshoma, yatakwenda Mtungulu, yatakwenda Maguguni, yatapita Mwajinjama, yatapita Nguvu Moja, yatatokea Imenya, yatakuja Chagana, yatakwenda Mgazi, yatakuja hapa Lugubu Center, yatakwenda Itumba mpaka Mwama Mmoja. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuwa ule mchakato wa kuchimba ni mrefu, Mheshimiwa Rais akasema tuanze kupunguza tatizo. Akatoa gari la kuchimba visima. Tumetoa visima tayari Kitelo wameshachimba kisima na maji yamepatikana. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Wamechimba Imenya wakapata changamoto eneo la kwanza. Kwa kuwa waliweka coordinate maeneo matatu, wakahamia kuchimba Mgazi, wakimaliza watarudi kukamilisha na Imenya.
Na Mheshimiwa mbunge wetu naye ameelezea vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo lake. Hongera sana Mheshimiwa mbunge, hongera sana Mheshimiwa diwani kwa kazi mnayoifanya. Sasa nani anafikisha kero zenu? Nani wakala wa maendeleo? Nani mpiga debe wa maendeleo wa jimbo hili la Igunga? Ni Mheshimiwa mbunge. Hili leo tunazungumza vijiji vyote 119 vya wilaya ya Igunga vina umeme, na mchakato wa serikali sasa ni kujazia kwenye vitongoji. Ndio maana tulimchagua mwakilishi wetu aende akazisemee kero zetu. Yeye anazijua barabara mbovu, anajua kwenye umeme, anajua kusiko na shule, anajua umeme ulikofika lakini haujafika kwenye kitongoji, anajua wapi barabara kuna daraja halipitiki. Kwa kazi za wabunge ni kwenda kutusemea, na kazi hiyo mheshimiwa mbunge wenu ameifanya vizuri. Ndio maana Mama Samia akaleta pesa.